Ujambo, karibu Lion of Judah Ministries Online. Somo la leo ni tunda la Roho na tunafanya sehemu ya tatu. Na mada ambazo tutashughulikia leo ni ya 4, subira, ya 5, fadhili, ya 6, utu wema na ya 7, uaminifu. Hebu twende katika neno la Mungu, sehemu msingi inayotuongoza katika somo hili, nayo ni Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 22 hadi 23. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Tutaanza kwa nambari ya 4 ambayo ni subira. Subira inamaanisha uwezo wa kuteseka kwa muda mrefu, utulivu, kutobadilika katika hali zote. Jaribio halisi la subira sio katika kusubiri, ila kwa jinsi tunavyofanya katika wakati huo wa kusubiri. Tutasoma pia Luka, kitabu cha Luka, mlango wa 21, mstari wa 19. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Hii inamaanisha nini hasa? Tusipojifunza kudhibiti kutosubiri kwetu, basi kutosubiri kwetu kutatudhibiti na sio vizuri vile. Sasa tutaangalia waraka wa kwanza wa Petero mlango wa kwanza mstari wa 13. Kwa hivyo, vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkiitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Neno hili lasemaje? Linasema tujitayarishe, tujiandae, tuandae mawazo yetu kila siku. Yaani, hili lasema tunahitaji kufanya uzoefu wa subira kila siku. Utapata fursa nyingi za kufanya vile. Hebu tusome Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 4. Subira iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Tunapojizoesha katika tunda hili, tunapata vitu vya Mungu. Hii ni kwa kuwa kupitia imani na subira, ahadi za Mungu zapatikana na muumini. Kuna kitu kingine nataka kusema hapa. Subira ya mtu wa ulimwengu, yani yule ambaye bado hajaokoka, ni tofauti na ya mtu aliyeokoka. Moja ni ya kawaida na yaweza kubadilika na akakosa subira. Na akakosa subira wakati unavyosonga. Lakini subira ya muumini ni subira isiyo ya kawaida ambayo humpa mtu amani wakati huo. Subira ya mtu aliyeokoka ni vita vya kiroho halisi. Hebu niwape mfano. Neno la Mungu lasema kupitia imani na subira mtarithi ahadi. Wakati tunaaminia kitu au mojawapo wa ahadi za Mungu, inaweza kuchukua muda kujidhihirisha au kuwa halisi. Subira yahitajika katika mwendo huu. Imani na subira hufanya kazi pamoja ili kufanya unachokitafuta kudhihirika katika hali halisi. Imani hufanya ahadi kudhihirika, lakini hii huchukua wakati, ambapo ndipo nguvu ya kiroho ya subira huchukua nafasi yake. Subira hubeba imani kwa mwendo na wakati unaohitajika kwa ahadi kudhihirika. Ukiacha kuwa na subira, basi unasimamisha hali ya ahadi kutoka kwa Mungu katika ulimwengu wa kiroho na kudhihirika katika ulimwengu wa kawaida. Imani na subira hufanya kazi kwa pamoja. Hivyo basi, muumini anapotembea katika subira ya Mungu, anatembea katika nafasi isiyo ya kawaida na ni vita vya kiroho. Hebu sasa tuangalie tunda la Roho la 5 ambalo ni fadhili, pamoja na la 6 ambalo ni utu wema.
Mungu anataka tukuze utu wema, fadhili na huruma katika maisha yetu. Hili ni muhimu sana. Katika Zaburi mlango wa 31 mstari wa 19 yasema, jinsi zilivyo nyingi fadhili zako ulizowawekea wakuchao, ulizowatendea wakukimbiliao mbele ya wanadamu. Mungu ni mwema, mwenye fadhili na mwenye huruma, na kwa kuwa sisi ni wanawe, anataka tuwe vivyo hivyo. Anataka kuwa mwema kwetu, lakini ataweza tu kufanya vile iwapo tutakubali kupokea wema wake, fadhili na huruma zake. Mungu hutumiminia wema wake hata tusipostahili, kwa kuwa anataka tufahamu jinsi alivyo mwema. Ni wema wa Mungu uongozao wanadamu katika kutubu. Hii ndio sababu tunahitaji kuwa wema, wenye fadhila na huruma kwa watu. Ushuhuda wetu hautakuwa na nguvu ila tu kwa fadhila. Kitu hapa. Wakati watu wanaona jinsi Mungu alivyo mwema, ndiyo wakati wanageuka kutoka namna wanavyoishi. Hawataki hayo tena, bali wanataka ufalme wa Mungu. Wanapoona wema wa Mungu unapenyeza mioyoni mwao, na yule asiyeokoka anasema, Mungu ni mwema, namtaka. Huo ndio wakati wanamjia Bwana Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wao. Wanasalimisha au kujiachilia kwake na kuokoka. Mungu anataka kuona wema na fadhili katika wanawe, ikikuwa kama tunda la Roho ili kuathiri watu ulimwenguni kama ushuhuda. Hebu sasa tuangazie tunda la saba la Roho liitwalo uaminifu. Tutasoma Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9. Mungu ni mwaminifu. Yeye aliwaita ninyi muwe na umoja na mwanaye Yesu Kristo Bwana wetu. Kulingana na kamusi ya Webster ya mwaka wa 1800 ambayo ina misingi yake katika neno la Mungu, uaminifu unaelezwa kama kufuata kilichoimarika kwa ukweli na majukumu yako kwa Mungu na kutembea ipasavyo katika huduma yako. Kuwa mwaminifu sio rahisi kila wakati. Huhitaji kufanya uamuzi na kubaki vivyo hivyo bila kujali hisia zako. Kwa tunda la Roho tulilopitia, Mungu anataka tutembee kwa tunda mara kwa mara. Tukizidi kufanya uzoefu wa kuzikuza, zitakuwa na kutuelekeza katika kukomaa kiroho kusipopatikana kwa kusoma neno tu. Natumai umefurahia somo la leo. Asante kwa kuwa pamoja nami. Mungu akubariki.